Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Naona bwana kwenye hiki kipindi cha mwezi Ramadhani, Zari Boss Lady ameamua kubadilika kabisa katika swala zima la muonekano. Na Zari Boss Lady amekuwa ni mtu wa kuvaa nguo za stara, lakini vile vile naona ushungi unakuwa haukosi kichwani. Yaani ni muda wote saa zote. Unaona, na kiukweli anakuwa anapendeza sana, kiukweli anakuwa anapendeza sana. Ni nguo fulani hivi ambazo anazivaa, anaingia ofisini, lakini alivyopendeza basi kiukweli tunaweza tukasema mrembo huyu anapaswa kila siku awe anavaa hivi, na si tu mfungo katika kipindi cha mwezi mtukufu ndo anabadilika, lakini ukishapita ule mwezi mtukufu basi anarudi tena kuvaa tena nguo ambazo kidogo zinakuwa sio nzuri, au sio? Yeah. Sasa watu kikweli wamependa sana muonekano wa Zari Boss Lady. Kuna video hapa tofauti tofauti zimeweza kupostiwa, hebu tuziangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo jinsi ambavyo mdada huyu bwana kwa sasa hivi anakuwa anapendeza, jinsi ambavyo mdada huyu bwana sasa hivi anakuwa anang'ara, mavazi yake fulani hivi amazing. Kiukweli anakuwa na fit sana kwenye mwili wake. Huyu hapa akaja akasema bidada huyu ni mzuri. Huyu akaja akasema kwamba happy Ramadhan. Anasema kwamba our sister is very very beautiful. Anasema kwamba hata kama hana makeup. Anasema Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kuweza kuibariki familia yako. Huyu hapa mwingine akaja akasema Zari Boss Lady tunakupenda na kukukubali sana. Katika muonekano huu aisee unang'ara. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akasemaje huyu? Anasema kwamba Mrs. Z. Huyu akaja akasema ni mrembo kweli kweli. Anasema kwamba Zari tunakupenda, tunakupenda sana sisi mashabiki zako. Lakini hii hapa tena mwingine tena akaja akasema nyie, huyu msichana wangu ni zaidi ya mrembo. Huyu msichana wangu ni zaidi ya mrembo. Kwa jinsi ambavyo Zari Boss Lady alivyo, watu wanamuona ni zaidi ya mrembo. Huyu akaja akasema kwamba kiroho safi na wimbo wa Zuchu.
Unaona, kiroho safi na wimbo wa Zuchu. Kuna mmoja hapa alikuwa anasikiliza wimbo wa Zuchu. Unaona? Lakini vile vile hapa naona comment bado ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema hizi video ukiziangalia swaumu inaisha kabisa. Anasema mashallah, mrembo wangu na kukubali alafu nakupenda sana. Wasa kwa mashallah, you look so amazing with your hijab. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady akaja akaweka emoji ya love, naona akamjibu huyu. Anasema kwamba sasa wewe anashindwa kukuelewa, mwezi Ramadhani unakuwa Muislamu, siku zingine unaenda kanisani. Anasema hivi wewe sasa ni unasali dini gani? Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hujui kama ana watoto wa madhehebu yote, anasapoti pote pote. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sapoti sio kiivo, yeye mwenyewe dini yake ni ipi? Utafikiri amemuandamana. Utafikiri amemuandamana, amemuandama. Anasema kwamba haogopi hata huu mwezi. Anasema alafu anatuvalia maijabu kutufikia hapa mitandaoni, wakati yeye akishamaliza anarudi tena kwenye Ukristo. Huyu hapa akaja akasema kwamba haya bwana, mimi nilichojua Zari the Boss Lady ni Muislamu na mwezi huu huwa anafunga vizuri tu, hayo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu ndo mtoa hukumu. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyo Zari hana cha Uislamu wowote, maana Uislamu ni hayo, kwamba Uislamu na haya na aibu anajiachia sana, haoni kama akashakuwa na wajukuu, lakini bado atapata kuanika nguo zake za siri chupi mitandaoni. Anasema da, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Anasema kuna mengine kwamba kuna mengine wanawake tunatakiwa tuache kutokana na watoto wetu tuliowazaa, kwa sababu umri wao unakuwa umeenda. Okay? Sasa kwamba dini ni imani yako, si lazima uone mtu akiswali. Stop being stupid bwana. Mwingine sasa kwamba stupid you not me. Sasa kwamba kaongeza tusi kweli kweli. Pia mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Katika siku umependeza isee ni leo. Mashallah Zari Boss Lady, tunakukubali na tunakupenda sana. Huyu hapa anasema kwamba he is never late. Anasema tested and trusted. Kwa sababu kwamba my woman, my mentor. Anasema kwamba I love you so much Zari Boss Lady. Anasema kwamba Mama Z, Mama Tifa wao. Anasema kwamba your comment ipo kila sehemu, especially pale ambapo eti wanaposti wanawake. Kwa sababu kwamba I love you so much. Anasema kwamba in my life Zari Boss Lady. Ukiwa na watu ambao wanakupenda kama Zari anavyopendwa ise, kuna raha sana. Au sio? Sasa kwamba boss lady as a boss lady tunakukubali alafu tunakupenda sana. Mwingine sasa kwamba the boss lady. Kwa sasa kwamba amen. Kwa sasa kwamba mama cute you are so, mama T you are so cute. Kwa sasa kwamba nice, I love you. Anasema kwamba hijabu yako jinsi ambavyo imekukaa kiukweli nafurahi sana kukuona ukiwa hivyo. Kwa sasa kwamba God bless you beauty. Okay, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.